Na neighbor kama amejenga kwako hata nusu feet after beacon confirmation, what do I do from there? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, kuna hii story tuliongea kuhusu beacon confirmation. Beacon confirmation ni wakati shamba umenunua, title deed imekuwa yako, land search usha confirm iko salama, before ujenge ni vizuri uite surveyor a confirm that, athibitishe that beacon zako zimewekwa ifaavyo as vyenye ziko zimeandikwa hapo kwa Ministry of Lands. So tujue hivi, wakati unapata title deed yako itakuwa inasema acreage peke yake, itakuwa inasema 0.045 hectares. Sasa ikisema hivyo, hiyo ni na tena imeandikwa approximate, so inamaanisha shamba yako ni approximate acreage. Sasa kuna kwa ground hujui kama kila mtu anadhania ati shamba lazima ikuwe 50 feet by 100 feet. Sasa mnapopima utakuta wewe ukiachia, maybe umeachia fundi wajenge, kuna beacon ambazo zimebebwa na mto ama kuna zingine hazijawekwa vizuri. Sasa kuconfirm ili usijenge area alafu after umejenga 8 million ukute pande moja ulijenga kwa neighbor, confirm that beacon zako zimewekwa salama na uweke beacon certificate. Na kuconfirm una confirm na geographical coordinates. Ujue hiyo title deed iko na title deed, iko na coordinates zake, lakini si coordinates zake. Before tutoe title deed, kuna ile mutation form iliapproviwa ama ile kwa leasehold kuna ile deed plan iliapproviwa ambayo sasa ndio ilibook land reference number ili itoe hii title deed. So Njogu Surveyor anahitaji akuja na coordinates aconfirm kama ziko salama. Sasa what happens on the ground, shamba yako ni 0.045. Sasa wewe unadhania ni 50 feet by 100 feet, lakini pande ya 50 feet kumbe ni 47 feet, alafu ingine ya 100 feet kumbe ni 106. Sasa utakuta wewe umeencroach kwa neighbor mita 3 kwa sababu nilidhania shamba lazima ikue 50 feet by 100 feet, alafu ile area ya 100 mtakuta mliacha hiyo space hata 10 feet kwa sababu mlidhania lazima ifike hivyo. So kuconfirm vizuri beacon zako ziko wapi ili usijikute wall umejenga kwa neighbor ama neighbor ameingia kwako, the due process ni ufanye nini? Ni ufanye nini? Ni uingie pale upate beacon certificate. Sasa hebu nijibu swali yake, anasema na neighbor after nakaa neighbor amejenga kwako hata nusu feet, after confirmation what do I do? What do I do from there? Sasa mimi Njogu Surveyor nitakuwa nimeconfirm beacons na nimeacha beacon certificate. So nikiacha beacon certificate ujue hiyo ni a legal document yenye ina hold water in a court of law, yenye ina confirm that shamba coordinates zako ziko salama na hiyo ndio area yako. So kama neighbor alikuwa ameencroach kwako, nikishakupa hiyo beacon certificate ina act kama surveyor's report juu imethibitishwa na surveyor anaye leseni. So kutoka hapo pale kwa utaenda pale kwa chief uinitiate kesi. Ukiinitiate kesi either ni kwa chief, kwa police ama pia kwa court of law. Sasa wakikuuliza una confirmaje beacon zako zimewekwa salama, ndio utatoa beacon certificate ambayo hata unaweza present in a court of law kuconfirm that hii ni ripoti ya surveyor anaye leseni amekuja akathibitisha. Na even na hata maybe let's say uko na dispute ya koti, uko na dispute neighbor amejenga kwako, hata uende pale kotini ama kwa chief, lazima wakuambie upate either a licensed surveyor ama county surveyor akuje ya confirm. Sasa kupungua hiyo gharama ya county surveyor juu boundary conflicts bei inakuanga juu kidogo, lazima nini, ukiwa na hii beacon certificate, kumbuka beacon affirmation na kulipishoni 3K per beacon, pia kuconfirm beacon certificate na kupeoni at 3000. Ukiwa na hiyo itaweza kusuluhisha maneno yote juu hiyo report ndio wanataka. Na sasa hiyo beacon certificate yenyewe iko na the four coordinates na zimeafamiwa na zimestampiwa na iko certified. So hiyo ndio maana yake. So kama una hustle ya beacon certificate na umenunua shamba yako ni 50 by 100, usiende kujenga kama huja confirm beacon zako. Kumbuka gharama ni only 3K per beacon, alafu beacon certificate pia ni 3,000. So hiyo ndio, chukua namba yangu hapo, wasiliana na Njogu Surveyor. Asante.